Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, karibu sana. Leo ni siku nyingine tena, of course tunaendelea na Business Master Class. Hii ni season 2 na Mukasa, that's my beautiful name. Na of course kabla hatujafanya kitu chochote, natamani uende pale ugonge kengele kiweza notification endapo tunapokuwa tunaweka vipindi kama hivyo unavipata mara kwa mara. Secondly, subscribe. Yani haikugharimu chochote kile kusubscribe kwenye page yetu ili nasi tuendelee kupata moyo wa kutoa vitu kama hivi. Leo of course nimekuja na kitu kingine, somo letu la pili ambalo linazungumzia side business au wakati mwingine tunaziita zile side hustle. Kuna watu wengi sana of course wanafanya shughuli mbalimbali na walio wengi sasa wameajiriwa. Sasa hapa nazungumza kwa wale walioajiriwa. Watu ambao tumeajiriwa au wameajiriwa, walio wengi wanatamani sana kufanya biashara, na biashara wanatamani kuifanya as part-time business, na hii inawezekana kabisa kwa sababu kama unaweza ukafanya kazi mahala ambapo ulipo, pia ukiweza kusema kwamba naanzisha cha kwangu, unaweza ukakifanya, lakini unachohitaji, unahitaji information. Don't forget tunaishi katika the information world, kwa maana taarifa ndio jambo la msingi. Nasi tunakusogezea taarifa hizi ili mafundisho au masomo kama haya yakusaidie kupiga hatua. Side business, njia pekee ambayo unaweza ukafanya side business, ya kwanza, fikiria aina ya business ambayo unaweza ukaifanya kama part time. Na hakuna madhara ya kufungua business kwa muda ule ambao umepata nafasi. Watu wengi wanaanza wanafanya ile tunaita zile side hustle, yani side business, biashara ya pembeni ambayo wakati mwingine ameanza na mtaji labda mdogo, lakini kumbuka ile side business sio sehemu ya kukutajirisha wewe, ila ni sehemu ya wewe ya kukufundisha. Yani maanake unajifunza business literacy, kwamba biashara zikoje, na hii inakusaidia kukupa connection. Mfano, mimi nina salon, lakini kama side business ambayo ni biashara yangu ya pembeni ambayo mimi nimeita side hustle, haina madhara kwamba mimi nakuwa free kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 3. Kwa hiyo ni vyema uifungue muda ule ule ili upate connection na wateja wako. Naomba unielewe hapa. Watu wengi anafungua biashara yake kama hiyo, halafu na yeye hakai pale, anawaacha watu wawe pale. Means that yeye ana connection yoyote na wateja anaokutana nao. This is a problem. Unahitaji uone wateja wako, nature of your customers. Utaionaje? Huwezi kuiona kwa kuambiwa, lazima you have to be there, uwepo pale, waone, uongee nao, na wanaweza kwa kuzoea, wajua okay, huyu anafungua biashara yake kuanzia saa 12 jioni, au huyu bwana siku za katikati afungui, anafungua weekend tu, au huyu kuna siku 2 kwa wiki anafungua, mwingine siku 3, kulingana na namna side business yako unavyokuwa umeifanya. Kuna mtu mmoja namfahamu, ni mfanya biashara tu jiji la Dar es Salaam, Kariakoo, na wale watu ambao nafahamiana nao, ukifika muda wake wa ibada saa 7, saa 10, saa 12 na nusu, saa 1 kasoro, anafunga business. He doesn't care no matter sijui wateja mko wangapi, anakwambia please, nafunga biashara yangu, naenda kwenye ibada. Halafu akimaliza ibada anarudi. Kuna wengine hawafungui biashara siku ya Ijumaa, kuna wengine Jumamosi hawafungui, kuna wengine Jumapili hawafungui. Sasa hii wewe ambaye unaogopa kwamba okay, mimi biashara nitakuta nafungua labda siku 2 tu au muda fulani tu, wapo watu wanafungua biashara kwa namna hiyo. Sasa ni vyema na wewe uondoe hofu ya kutofanya biashara. Jua kwamba mimi nahitaji kufanya biashara, lakini side business ni bora ujue nature ya wateja wako. Nilisema na nazidi kusema kwamba issue sio kufanya tu biashara, lakini to be successful. Nafanya biashara alafu napata faida, sio nafanya biashara kunufaisha watu au watu wanione, oh, huyu ana biashara. No, no, no. I make business alafu napata hela, napata faida. Lakini utapataje faida sasa kwenye side business? Side hustle ni ngumu sana.
Kwanza unahitaji, unakuwa na mtaji mdogo, alafu hauna gharama za marketing, hauna gharama za promotions. Yani ni biashara ambayo unaifanya ikiwa ndogo, kwa mtaji mdogo sana. Ila hiyo biashara ambayo side hustle ukifanya vizuri inaweza ikakua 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 mpaka inafika kwamba ndo main business ulionayo. Hii unawezaje? Lazima mwanzoni ujue nature ya wateja wako. Nazungumzia hivi, nafahamu kwamba kuna watu wanafanya side business hizo, biashara hizo za pembeni ndogo ndogo, au sio biashara rasmi kwake, lakini mara nyingi sana zinakufa, wanaibiwa, wanashindwa kujua mahesabu walionayo, na at the end of the day biashara inamshinda au anabaki tu kufanya biashara kwamba ana jina, lakini mwisho wa siku ile biashara haikui. Kwa sababu gani? Hajui nature ya wateja wake na hana connection yoyote yeye na mteja, ila yeye ana connection na yule ambaye yuko pale anayosimama kwenye biashara. Sasa hiyo ni tatizo. Unapomiliki wateja, unapomiliki biashara, lazima ujue wateja wako wakoje, kwa sababu hii ni biashara ndogo, hauna promotions, hauna matangazo makubwa, ni wewe na bidhaa zako. Kwa hiyo lazima uwepo pale ili ikusaidie kujua wateja wako, ujue wanataka nini. Na maybe you can have products ambazo hazitembei, lakini wewe hujui. Na ukiwepo pale kuna taarifa zingine utazipata wewe kama wewe. Umeweka kijana, wateja wamekwambia kwamba okay, unapika chakula yes, lakini inawezekana pia ukawa labda unatuwekea matunda, tutakula matunda. Sasa wewe wameshindwa kukuambia hiyo taarifa, wewe unakuta unang'ang'ana, unapika chakula tu, unapika chakula tu, lakini wateja wako wanataka matunda, wanataka wakija kula chakula wakutane pia na matunda. Sasa hayo yote utayajuaje? Utajua kwa sababu gani? Wewe una connection na wateja wako. Hiyo ndio side business ambayo naizungumzia. Sasa nafahamu kabisa kwamba yapo mengi ambayo tutazidi kuyatoa muda kwa muda, lakini usahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ili uendelee kupata vitu vya aina mbalimbali. Mukasa, that's my beautiful name, nasema kila wakati, na tupo kwenye Business Masterclass. Of course, ni masterclass, pure masterclass. Sasa tukae katika mazingira hayo. Side business inahitaji ujue nature ya wateja wako. Usikimbie tu kuweka bidhaa au huduma. Jua wateja wako wakoje na upate connection wewe na wateja wako ulionao. Hii itakusaidia, utapiga hatua, utazidi kusonga mbele. Na ni hayo ambayo tulionayo tunaweza tukashare kwa wakati huu, ila usahau, naomba uende sehemu ukasubscribe kwenye channel yetu, ugonge kengele ile ili mara kwa mara tukuendeleze kukuletea vitu kama hivi. Thank you very much. Business Masterclass Podcast, Mukasa, that's my name. Asante. Washa kidogo.